Tunataka tuende moja kwa moja kwa story ambayo tumekuwa tukiongea kuhusiana na swala nzima hili ambalo ni la pesa ambazo zimekuja. Umesema kwenye Twitter juzi vijana wacheze mpira, lakini pesa ina maswali mengi bado, watu hawajaelewa vizuri sana kwa nini wakati huu, na hususan kauli ya kwamba KPL Limited sasa kuanzia next season hawako mpangoni, President.
Yes. Sasa Jacob, unajua nyinyi nimekuwa na nyinyi siku nyingi eh?
Ndio.
Na nimekuwa nikisema wakati mwingi na siku nyingi kwamba kandarasi ya KPL Limited hatuta extend. Sio siku ya kwanza nimesema.
Ndio.
Sasa mimi nashangaa kwa nini mimi nauliza swali leo, na ni kitu nimekuwa nikisema siku nyingi sasa.
Ndio, kwa sababu President, sababu ambayo inafaa tuulize namna hiyo ni kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba hii deal imekuja katika timing ambao iko na some, ni wakati ambao ni wa siasa. Kuna watu ambao wanasema kwamba hii deal imekuja wakati ambapo contract inaenda kuisha, na sasa ndio a way of showing people that kabisa I have to do away with these guys. Mwanzo tuulizane swali hili President, wakati ambapo KPL Limited wakikuja katika kuongoza kuendesha ligi, the needs ambazo zilikuwepo za mpira in Kenya ambazo zilifanya Federation of the Day iwapatie nafasi hiyo, challenges hizo zimekwisha ama zimekuwa mitigated vizuri?
Hiyo ni mambo ya ule jamaa wa usiku. Hiyo swali wewe unafaa uulize ule jamaa wa usiku, sio mimi. Hiyo swali Jacob, ukipigia ule jamaa wa usiku, hebu muulize alifanya kwa nini, kwa sababu pia yeye alifanya ikibakisha miezi 2 tufanye kura. So kitu ya kwanza nataka kusema ni hivi Jacob, juu kwangu ni kitu rahisi sana, ni kwamba Uhuru Kenyatta akiwa president, kazi ya upresident na kuchaguliwa ni vitu mbili tofauti. Hata kama ni usiku ule watu wanachaguliwa, anaweza ku make decision tuende kwa vita, kwa sababu ni commander in chief. Ni kumaanisha hivi Jacob, mimi naendelea na kazi hadi president mwingine atakuja. Akikuja kama atanishinda, ataendelea mali nimewachia. Hivyo ndio mimi nilifanya. Kwa hiyo mimi sioni hiyo swali inaingia na aje na vile mambo iko sahihi. Lakini nita clarify hivi, mimi naendelea na kazi ya football Jacob, na nitaendelea nayo mpaka president mwingine awe.
Ndio.
Ieleweke hivyo, kwa sababu kazi hufanywa hivyo.
Very good. Katika swala hilo la kazi, tuende moja kwa moja kwa vile ambavyo pesa hii imekuja itakuwa ina deal yenyewe wakati ambapo imeandikwa. Kuna mtu ambaye anashangaa kwamba miaka 5 President, ni kwamba katika kipindi hiki hapo katikati hakuwezi kupatikana sponsor mwingine labda ambaye anaweza kuja kawa kuna a better deal. Umetengezaje hiyo deal ndio kujilinda hapo?
Mimi Jacob nashangaa sana. Hawa watu mnawaita KPL wamekaa miaka ngapi bila sponsor?
2 years now.
Mbili na nusu. Mbili na nusu. Hawakuwa na sponsor. Nikipata sponsor wa miaka mingi inakuwa sasa kuna watu wana complain. Mimi nashangaa. Kwa hivyo tunafaa kufanya nini sasa? Tukae bila vile walikuwa? Ama tupate mtu atupatie stability? Pesa tumepata si pesa kidogo Jacob. Ni pesa serious. Tukipata pesa serious tuachane nazo, tupende kidogo. Mimi nashangaa sana hizi maswali zingine Jacob, kwa sababu ni maswali za watu hawaelewi tunaongelelea nini. Tumekuwa tuna sponsor, watu wananililia, wananiuliza President, mbona unatafuta sponsorship unapatia ligi za chini na ligi ya juu inaumia, mbona utafuti? Sasa nikitafuta Jacob inageuka ni nyingine. Hii Kenya hata ukifanya nini, hata ukibembeleza upake mafuta, haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa tuende hapo kwa sababu katika running of the league tumezungumza tayari, ulikuwa umesema kitambo kwamba vile ambavyo unaiona haipelekwi vizuri na KPL, kwa hivyo utachukua ligi ikuje pale ndani. Lakini pia imeona ukiongea juzi ukasema kwamba unaenda kupanga mpango vile ambavyo mtashirikiana na klabu zote katika maamuzi ya matumizi ya fedha hizi. President anaweza kutuambia katika hii structure, kwa mtu ambaye anashangaa kama kila kitu kimepelekwa Kandanda House, itakuwa namna gani ndio kuhakikisha kwamba all the clubs participate katika mgao wa fedha hizi?
So wacha nikueleze kwanza Jacob, Nasikia tumeanzia msikilizaji wako tumemwanzia na mambo ya maswali na problems badala kueleza hii kwanza ni nini. Kuna msikilizaji wako labda haelewi nini tumefanya.
Exactly.
Tumesign kandarasi na betting company inaitwa BetKing, na hiyo kandarasi ni ya miaka 5 ambayo ina guarantee vilabu bilioni 1 na 200 na milioni 200 kwa muda wa miaka 5. Na tunaona kwa hiyo pesa at least club itapata a minimum of 8 million shillings kwa mwaka, itakuwa inapata hizo pesa. Tumesema kwamba hii sponsorship ni title sponsorship ya ligi. Kwa hivyo hiyo ligi sasa itakuwa inaitwa BETKING Premier League, itakuwa inaitwa hivyo na kila mtu atakuwa anaita hivyo. Hiyo ndio sponsorship ambayo tunapata. Jambo la pili, hii sponsorship tumeisign kama FKF kwa sababu kuanzia msimu ujayo ligi kwa uhusiano usukani, kwa sababu kandarasi iliyokuwa tumepatia Kenya Premier League inakwisha. Okay? Ni vizuri tueleze step by step. La tatu ni kwamba sisi kama FKF tunataka vilabu ziendeshe mambo yao ya pesa, lakini tushirikiane nao kwa vitu kama kutafuta masponsa, kufanya makomiti, lakini vilabu vyenyewe tunakuwa tunawapatia pesa either kwa kampuni ama under FKF, tunawapatia pesa ndio waendeleshe mambo yao ya kugawana pesa na kufanya vile wanataka kufanya. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema sisi tunaamini kwamba independence ya league ni muhimu. Sisi tunaamini kwamba hiyo ligi itaendeshwa labda under FKF ama na kampuni mpya ambayo tutakayoleta, tutakubaliana na vilabu itakuwa vipi. Lakini kuna vitu tunaamini lazima tufanye. Kwanza lazima tuwe na chairman ambaye ni neutral, si wa klabu yoyote, ndio wakati wa kumake decisions zile zinahitajika kumake decisions sio za klabu, ndio iwe neutral, klabu haingilii. Klabu kama Gor Mahia, chairman wake hafai kuwa chairman wa ligi kwa sababu Gor Mahia inacheza kwa hiyo ligi. So tunasema tutakuwa na chairman, kutakuwa na mavice chairman wawili, kutakuwa na committee ambayo inaendesha, kutakuwa na CEO ambaye anaendesha hiyo Premier League either under FKF ama kama kampuni. Hiyo ndio maneno ambayo tumefanya. So far tumesema vipi, kuna mambo ambayo hayakuwa yafanya vizuri kwa sababu sisi mbona Jacob, nikuulize, kwa nini sisi tunapata sponsor na wao walikuwa wamekosa sponsor kwa miaka 2.5? Kwa nini? Ya kwanza. Ya pili, sponsor waliokuwa naye mwisho, sisi pesa tumepata ni mara 2.5 ile pesa walikuwa wamepeana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo tunafanya ambayo tunayafanya kwa njia inayofaa, ndio maana tunapata hiyo sponsorship. Kwa hiyo mimi nasemaje? Unajua kuna watu hata ukifanya nini, ukipaka mtoto mafuta mgongo ni mbaya, ukimpaka mbele ni mbaya, nguo ni mbaya, akilala akiamka.
Ni mbaya. Akiparara ni mbaya.
Kwa hivyo the right thing kufanya ni kufanya kitu ile tunafaa kufanya kama uongozi in the right way, na hivyo ndo tumefanya jambo.
Presida, kuna swala ambalo umesema ambalo ni la maana sana kwamba independence of the league, mpaka utahakikisha kwamba kama ni federation yenyewe run ikiwa na a neutral chairman, ama labda pia swala la another company to come in. Ukiangalia sasa hii, kwa sababu between now na kwenda katika the next season, mambo yakifunguka kabisa si mbali sana. Ile scenario ambayo iko karibu sana ni gani? Is it having another company taking over, ama ni kuwa pia ikiwa
Kampuni tayari kuna kampuni tuko nayo kwa akili, lakini tunafanya mambo kitaratibu. Tutakutana na hawa watu, hawa machairman wa club, tutakutana nao Wednesday wiki inakuja, tutawaeleza tumepata pesa. In fact, Jacob, nikwambie, na nakwambia hii si mambo ya mchezo. Hii wiki inakuja tutapewa pesa na mdhamini, na kila klabu tutapatia 500,000 shillings ya deposit ya kuonyesha kwamba mdhamini ako serious. Hii wiki inakuja hii tutawatumia kila mtu 500,000. Wakati sponsorship iliyokuwa ilipita 2 years ago walikuwa wanapewa 200. Sisi deposit peke yake tunawapatia 500. Septemba, ikiwa ligi itaanza end of September, Septemba tarehe 1 kabla tarehe 7 tutapata deposit tena sasa proper ya ligi ya milioni 70. Vilabu waje kulingana vile watakuwa wamekubaliana, wagawane pesa ile ingine ya matumizi ya kampuni waweke hapo. Sasa mimi nauliza Jacob, mimi nauliza hivi, ndio ujue hii Kenya ni funny sana. Wakati mimi nimekuwa hakuna sponsorship ya hizi maligi, imekuwa ni tabu tupu. Watu wakalia wakalia, Nick Mwendwa anatafutia sponsorship watu wale wengine, atafutia ligi kwa sababu haipendi ligi. Sasa nimetafutia sponsorship ligi kwa sababu inarudi kwetu, pia kuna shida. Sasa mimi najiuliza, Tunafaa kuacha hii maneno vijana waumie ama tunafaa kufanya nini?
Very good. Katika uzi huo huo, President, kwa swala la vile ambavyo umeingia na umenusuru sasa hivi, kuna jinsi moja ambayo watu wakiangalia udhamini huu wakati ukihitajwa, juzi tumekuwa na mwanahabari wetu hapo Kiprotich, na watu wakasema kwamba hawajaona wale jamaa ambao ndio wenye kutoa pesa na ikawa some of the doubting Thomases labda nauliza mbona hawakuonekana?
Juzi hatukuwa tuna launch sponsorship. Hapana. Juzi tulikuwa tuna announce that kutakuwa na sponsor. Tutakuwa na official launch kabla ama tarehe 1 mwezi wa 9. Hiyo ilikuwa ni announcement nilikuwa nafanya, ndio watu wajue kutakuwa na sponsor. It was a press briefing. It was not a launch. Wakati wa launch unakuja, utavaa tai yako na black tie, uje pale upate chai yako na usikie maneno kutoka kwa sponsor.
Kwa hivyo mimi na Mwamburi tunakuja hapo na black tie. Nitakuwa na
Hapo unamfanya interview na mpate makapteni hapo na mpate machairman hapo, muulize maswali, mpate mdhamini hapo mwenyewe, mumuulize maswali. Hiyo wakati unakuja, mimi nilikuwa nazindua, sikuwa nazindua wala, mimi nilikuwa natangaza tu kwa Wakenya kwamba tumepata mdhamini vile wamekuwa wakitaka.
President, kuna swala ambalo pia linakuja hapa ndani la mambo, maana ni maswali ambayo tuko na time kidogo, kwa hivyo maswali yote wasikilizaji tunakuuliza wewe. Kuna watu ambao wanasema kwamba betting and the challenge ambayo iko katika mambo pia ya mambo ya manipulation of matches. Just the other day kulikuwa na story kama hizo, na tumepata sasa tuko na wadhamini wengi tu ambao katika betting companies. How do we strike a balance kwamba still tunajua kwamba our game is safe wakati ambapo do inatoka kwa watu ambao pia wanafanya kazi ambayo ni ya betting?
Jacob, pale England kuna betting company nyingi kuliko hapa Kenya, na betting companies ndio zina sponsor football 60 to 70% ya football duniani hivi sasa vile ninavyoongea.
Ndio.
Betting companies ndio zinafanya hivyo. Sasa kuna mambo ambayo kuna systems FIFA imeweka na wengine wameweka ya kudetect kama mechi inaonekana kwamba inakaa ni kama iko na nini, iko na udanganyifu wa betting. Ikawa na tunajadiliana nao, uliona wakija hapa wakati wale majamaa wa Kakamega Homeboys walikuwa na mambo ya sports betting na kudanganya, uliona wakija hapa na kuchukua hatua. Tunashirikiana nao kutumia hizo systems kudetect mechi ambazo ziko na match fixing. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili na ndio kubwa zaidi ni education kwa wachezaji na officials wetu kwa madhara ya sports betting, ukiingilia hiyo maneno ya fraud ya betting. Hizi kampuni tuko nazo sasa, tuko na kampuni 4 za betting ambazo zina sponsor mambo yetu. Tunakuja kushirikiana, COVID ikiisha, tuweke mikakati ya education kwa kila klabu na grassroots, ndio watu waelewe kwamba sio vizuri kufanya mambo fulani na fulani, kwa sababu ya education ndio imekosa. Hayo mambo ndio tutafanya, ndio tuwe sasa tumezuia na tuendelee kuzuia mambo ya sports betting.
Very good. Kuna shabiki mmoja ambaye anasema kwamba klabu zote hapa nchini Kenya si za rika moja. Na anasema hii mambo ya pesa kuwa unasema at least 8 million for every club. Anashangaa goal itapewaje the same na timu ambayo ndio inapanda ligi.
Mimi nimeshangaa sana. Kukosa kuelewa saa zingine inafanya watu waseme vitu hazifai. Ya kwanza ni kuna kitu inaitwa base sponsorship. Kila klabu ni kama ile ingine. Kwa sababu Gor Mahia hawawezi kucheza peke yao, lazima wacheze na Nzoia. Nzoia wako na cost, Gor Mahia wako na cost. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba tukiendelea kukua tuna increase mambo ya sponsorship, kutakuwa sana mambo ya kulipwa kulingana pia na vile umeperform kwa ligi hiyo msimu. Kama pale England kuna kuwa na pesa zimetengwa mwisho wa msimu, watu wanalipwa kulingana na ulikuwa namba ngapi. Sisi bado hatujafikia hapo. Kwa hivi sasa tunatafuta bread ya kuwekelea kwa meza tukule. Tumbo kwanza ikuwe na kitu. Tumbo ikishakuwa na kitu na tubakishe, tutaanza kugawana kulingana na performance. Hizo siku zinakuja hapo mbele.
Very well. Naona Mwamburi anawashwa sana hapa, kuna maswali kadhaa ambayo yako nayo ambayo atakuuliza, lakini kabla akuulize nataka nikuulize swali kidogo ambalo liko nje ya swala hili ambalo ni la beti, kwa sababu hili nalo limeulizwa na udhamini, kwa sababu limeulizwa sana na watu.
Aendelea.
President, wakati huu ambapo tunaelekea katika election ambayo kwa kweli hatujajua tarehe itakuwa siku gani, tunajua SDG waliongea na wakasema kwamba utakuwa hapo, ndivyo constitution inasema mpaka wakati tutafanya election. Lakini hapo katikati tumeona visa kadhaa kadhaa, hata ukienda pale DCI na watu wakaanza kushangaa kitu gani kimekupeleka pale, alafu hiyo story ikaisha pia ikanyamaziwa. Hiyo kitu inafanya mtu anauliza maswali about wewe na utendakazi. Mtu kama huyo utamwambia kitu gani sasa hivi?
Anauliza swali gani?
Anauliza about your integrity kwa sababu umesikia umeenda questioning somewhere.
Mi nashangaa sana tena Jacob. Mtu kama anataka kujua mambo ya integrity yangu, sio ngumu kufuatilia integrity yangu. Mimi sijaanza mambo ya mpira jana Jacob. Mimi nimekuwa kwa mambo ya mpira miaka 21 nikiendesha mambo ya mpira. Kwa hivyo ukitaka kujua kuhusu integrity yangu, sio ngumu kujua integrity yangu, unaweza kujua. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mimi sijasikia jambo lolote accusation imeletwa ikasemekana Nick Mwendwa amefanya na ikawa sasa Nick Mwendwa anahukumiwa. Kuna majamaa wengine, majamaa utembe usiku huko, wanakunywa wine, wanakunywa wine usiku huko, wanafanya mambo yao kwa giza. Ndio naona kila saa wakishindia kukimbia kotini na kuambia Wakenya hivi na kuandika sijui barua wapi na kutuma sijui nini wapi. Hakuna Mkenya yoyote amesema Nick Mwendwa amefanya chochote. Hakuna mahali popote mimi nimeambiwa nimeiba chochote. Wale majamaa usiku ambao waliharibu shirikisho. Jacob, tulikuja hapa. Kwa nini mimi nilikuja hapa? Tulitoa kwa ofisi kwa nini? Unasahau Jacob, na ulikuwa. Wale majamaa walikuwa wamepeleka football yetu wakaipeleka gizani huko mahali wanakunywa wine. Sasa tukakuja football tukaitoa huko kwa mambo ya usiku. Saa hizi mimi naongea na wewe kuhusu sponsorship na kuambia kinagaubaga tumefanya nini, na kuambia kinagaubaga vizuri ni pesa ngapi. Wewe contract ya SuperSport ulikuwa unajua ilikuwa pesa ngapi?
Haikuwa inajulikana ile wazi wazi.
How much it was? Mbona mimi nimekuambia hii contract ni pesa ngapi na wewe unasema maswali sijui gani na gani na gani. Mimi nimekuambia club ita pesa ngapi, wewe unauliza maswali gani na gani. Mimi nimesema ukweli, nimefungua mambo yakawa wazi. Wale wazee wa usiku wanaamuka kuandika mabarua usiku, wakienda kotini, wakikimbia sijui DCI, wakifanya nini, Nick Mwendwa atolewe, ndio sisi tunauliza mambo yao. Mimi nashangaa sana Kenya watu wanataka nini? Mimi nashangaa sana sana Jacob.
Kwa hiyo
Na ndio nakwambia hivi, kulingana na mimi hii kazi ya football, kwanza ujue kitu moja Jacob, wale wazee makatelo usiku hawataki kura ifanyike, kwa sababu kama wangekuwa wanataka kura ifanyike wangejitokelezea wakuje pale kwa ballot, tupige ballot, washinde ama wasinishinde ama ni washinde.
Ndio.
Lakini jambo la pili ni hivi, hizi kandarasi nikitia sahihi sio za Nick Mwendwa, ni za football.
Ndio.
Mimi nikiwa si yuko, yule atakayekuwa ataendelea. Mimi sitakaa milele. Kwa hivyo mimi sioni shida iko wapi. Mimi naona mambo iko sawa kabisa. If anything, hii ni rekodi tumevunja Jacob, rekodi haijawahi kuwa. Ushasikia bilioni 1 ikitajwa kwa sport gani hapa Kenya?
Na ni ukweli tujaiongea katika figures za billion. Kwa hiyo
Ongea kwa mambo ya bilioni. Sisi tunavunja marekodi kila saa. Sisi ndio watu tunapeleka udhamini kwa grassroots kwa mara ya kwanza. Sisi ndio watu tunapeleka wasichana kwa AFCON kwa mara ya kwanza. Sisi ndio watu tunapeleka vijana kwa AFCON kwa mara ya kwanza kwa miaka 15. Sisi ndio watu tunavunja kila rekodi iliyokuwa mbeleni. Sisi ndio watu tunawekewa madeni, tunaendelea kulipa tukitoa Kenya kwa maneno. Lakini kuna mtu mwingine hata ukipaka nini, hata ukipaka mafuta gani Jacob, hauwezi. Na sio vibaya, siasa inakuanga hivyo. Mimi niko kwa kiti ya siasa na inaeleweka vizuri, nitafanya mambo vile inafaa.
very well. My last one kabisa, President, before Mwamburi aingie. Mimi nauliza hivi. Umetaja mambo ya election na najikumbuka kwamba vizuri last year tukielekea December before CECAFA ulikuwa umesema kwamba unataka uchaguzi ufanywe mapema na tuondokee hiyo story, lakini baada ya the first election kuwa cancelled, ya pili ikakuwa cancelled early this year March. Sasa tunaelekea August na bado election haijafanywa. Ulikuwa umesema kwamba you want to be katika ofisi kwa mandate ambayo ni ya kupitia kura. Saa hii venye tumenyamaza, kuna giza. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba election itafanyika siku gani.
Wewe ulipo sasa hivi as the president, what's the way forward? When do you expect at least kusikia tunaingia kura tukafunge?
Sisi Jacob, sisi tunangojea FIFA watupatie mwelekeo kulingana na vile waliambiwa na koti. Wakishatuambia tufanye nini, tufanye, na mambo ya kura tumalize. Mimi Jacob nilikuwa nataka kura iishe mapema. Wewe ushawaiona wapi Jacob ati incumbent anataka kufanya kura na wale watu wana challenge hawataki kura ifanywe? Inakuambia nini? What does it tell you about them? Mimi nataka kura iishe. I have always wanted kura iishe because I am confident wakipata kura mingi, hata nikwambie leo Jacob, wakipata mingi watapata 11.
Why, mbona uko na uhakika sana, president?
Wacha nataka uandike kwa karatasi mahali leo. Wakipata mingi kwa hizo kura, wacha nikwambie hizo kura ziko 88. Sawa baba?
Ziko 88.
Mimi nitapata between 74 na 77. Andika leo na ukumbushe, uweke hiyo clip, utakumbusha wasikilizaji. Mimi nitapata between 74 na 77.
74 na 77, president,
Yes, zikiwa 88 zote.
na ikiwezekana pia
Hata kama ni mwaka gani.
Wewe unasikiaje, president, wakati uko pale na unajua kwamba election imekuwa kazi mara mbili, wakati uko pale na kuna maswali kuhusiana na tenure?
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Kwa nini? My conscience is clean. Mimi nitaka kura, hawataki kura. Mtu akienda kotini, wewe Jacob, leo mtu akikupeleka kotini vile mimi naongea na wewe hivi sasa hivi, aseme ulikuwa unaongea na Nick Mwendwa vibaya, wewe utafanya nini? You can't stop them. Mtu akienda kotini Monday, aseme Jacob si aliongea vibaya kwa Citizen na wewe hukuongea, utafanya nini? Utaenda kwa kesi tu, there's nothing you can do because ako na right. Pia mimi, hawa watu wakitaka kuendelea na koti waendelee. Mimi nitakalia hii kiti mpaka siku ile watatoka hiyo koti. Nitaikalia tu Jacob mpaka 2025. Unajua Jacob, Athletics Kenya hawajaifanya kura miaka 4. They have been in office for 7 years without voting. Wakicheza hiyo mpira pia itakuwa tu hivyo. Kwa sababu sheria iko clear, mimi nitakuwa kwa ofisi mpaka president mwingine awe. Na sheria haisemi ni mpaka lini. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na kura, hakutolewa kwa ofisi ndio kura ifanywe. Sheria ifanyangu hivyo,
Kwa hivyo tuseme kifupi, unasema kwamba the earlier the election is done to the opponents, the better
especially for them.
For them.
Yes. Mimi nitaendelea kuzindua ma sponsorship baba. Mimi nitaendelea kutengeza mpira. Watalia machozi. Nilitoa sponsorship, wanatoroka wote, wanatoroka kwa mitandao, wanaenda kujificha.
Na President Mwamburi hapa.
Sema Mwamburi.
Kwanza kabisa na kupongeza, manake tumeshuhudia kwamba tangia ulipoweza kuingia katika uongozi wa FKF tumeona timu zetu za taifa kina dada na vile vile pia wanaume wakicheza katika michuano ambayo ni ya AFCON, jambo ambalo kwamba lilikuwa limezoeleka pale awali. Kwa hivyo nakupatia kongole kwa hizo juhudi.
Safi.
Alafu kongole ya pili pia ni juhudi ya kuweza kupata udhamini babu kubwa wa shilingi bilioni 1.2 kama ulivyosema, ni kwamba kusema kweli hatujawahi kushuhudia udhamini kama hivyo, na hivyo pia nakupongeza kwa hilo.
Nashukuru.
Alafu pia nakupongeza kwa kuweka mambo hadharan kwa jinsi ambavyo kwamba uliweza kuita kikao cha wanahabari na ukasema kwamba hizi ndizo hela ambazo zimetolewa na zina mgao wako utakuwa ni huu na huu na huu na huu kwa ajili ya Mkenya apate kuelewa.
Nashukuru.
Nataka kuzungumzia kuhusiana na suala la kupeperusha matangazo, na ulivyosema kwa awali tumeshuhudia kulikuwa na ile kampuni ya SuperSport kutoka kule Afrika Kusini ambayo kwamba ilikuwepo pale awali na ikaja wakafunga duka nchini Kenya, lakini katika mazungumzo yako ya juzi katika ukitangaza ulisema ya kwamba kuna mfumo ambao kwamba utakuwa unaanza kwa kila mechi iwe inapeperushwa moja kwa moja, alafu msikilizaji ama mshabiki atakuwa na subscribe ile mechi ambayo kwamba anaitaka.
Kweli.
Kwanza kabisa kivyangu nasema kwamba ni wazo kwamba ni nzuri, manake yule msikilizaji ama shabiki akilipa pesa itakuwa ni njia moja vile vile pia kuweza zile fedha zitakuwa zinasaidia kwa upande mwingine.
Yes.
Lakini katika mtazamo wa kukuza soka, yule mchezaji kitambo, wakati kwamba tulikuwa na ule mpeperushaji, ulikuwa unapata kuona kwamba lile soka lilikuwa likitazamwa kwa sana. Kwa hiyo wachezaji wetu walikuwa wanajiuza kwa mataifa ya nje. Unapata kuona kwamba pia akijiuza namna hiyo pia kununuliwa kwake ama kupata soko kwa mataifa ya nje inakuwa ni muhimu. Hebu zungumzia kuhusiana na hili ya kwamba ndio itabidi mtu alipe subscription angalie mechi, na kimtazamo ya kwamba hii soka ili ifikie labda ule mtu ambaye kwamba anatazama kutoka Zimbabwe anaona soka, yule mtu kwamba anafuatilia kutoka
Nadhani ni kukosa kuelewa tu. Nilisema hivi.
Ndio.
Tutaproduce, sisi tuko na vision.
Vision yangu ni kufikisha kila klabu ifikishe shilingi milioni 20 hadi shilingi milioni 25 kabla nitoke mahali niko.
Ndio.
Hiyo ni vision. You aim at the sun, you land at the moon. Tayari nimepata 8. Nataka kuongezea ingine 8, ingine 6, ifike 20, 25. Hiyo ni vision ile niko nayo. Ya pili ni kwamba tulisema tuta produce game zote zikuwe available kwa digital, which ni kama app kama ile yenyu ya Viusasa, app kama hiyo. Lakini pia hizo mechi zitakuwa pia kwa free to air. For example, pale Citizen TV wakitaka kununua mechi moja kwa wiki ama mbili kwa wiki, tayari tunaongea nao wapeperushie wa Kenya mechi moja ama mbili kwa wiki.
Ndio.
Mkenya akiwa pale Lodwar anaona mechi moja ama mbili. Tayari tunaongea na watu kadhaa kufanya hivyo. La pili ni kusema mambo ya Pay TV. Pay TV hapa Kenya sasa channel ile imebakia inaweza kufanya hivi ni moja tu. Na wakikataa basi hatuwezi kusema chochote. Lakini kuna mtandao pia. Kuna mtandao, kuna Facebook, kuna Netflix, kuna zingine nyingi zimekuja. Mfumo wa media rights wa hapa duniani sasa umebadilika. Na vile umebadilika, tunataka tuwe na kipaumbele ya kuenda mahali umebadilika, tuone tuta take advantage namna gani. So tutakuwa very strong kwa digital prescriptions na digital na media ya digital side. Tutakuwa pia na radio, mechi zinapeperushwa na radio, na rights za radio. Tutakuwa pia na free to air itakuwa. Lakini hizo zote zinategemea kama tutapata wadhamini. Mimi nakwambia ile tulikuwa nakwambia app ni kwamba tu hata ngojea mdhamini tukufanya app. Tutaifanya ndio tuwe na subscribers, ndio tutengezee pesa kidogo, na hao vijana wetu tuongezee.
Ndio.
That is what I said. Ni vizuri kuelewa yote ilikuwa vipi.
Ndio. Na President, asante sana kwa ajili ya kuweza kutoa taka kuhusiana na hilo. Labda umezungumza sana upande wa labda mpeperushaji wa runinga, labda kuna mipango yote ya ushirikiano wa labda upande wa redio?
Upande wa redio tuko tayari na redio kadhaa, 2 ama 3. Wale wanataka sana kukua hapo waweze kupeperusha moja kwa moja kila mechi zikiwa zote 9 ama mechi 3 ama mechi 4. Tunazungumza nao. Nataraji ikifika wiki zingine 2 hiyo maneno pia nitakuwa nimemalizana nayo. Nawaletea pia mdhamini wa redio hizo siku zinakuja.
Okay. Kuna wacha nimalizie hapa na kuweza kukuuliza, kuna shabiki mmoja anaitwa Awilo Marori ambaye ameuliza kwamba match official wakitajwa kwa au kutajwa kwa history yote ya sponsorship kwa sababu gani? Alafu ile ni swali lake la kwanza. Alafu swali la pili akauliza ya kwamba after the elections will Nairobi be one or Nairobi East and West branches will be retained? If they will be retained, how are they going to be registered in the sports registrar?
So ya kwanza hiyo ya Nairobi ni kwamba katiba yetu inasema Nairobi kuna Nairobi East na kuna Nairobi West. Na hatujaibadilisha. Itakaa hivyo mpaka huo wakati. Okay, mambo ya officials ndio umeuliza tena, ni kwamba officials huwaga hawatajwi kwa sponsorship. Sasa mimi nashindwa tutataja official kwa sponsorship aje? Tulikuwa tuna sign rights, tutapeana rights za ligi. Klabu ikipewa pesa italipa officials wake. Marefari pia watalipwa na ligi kwa kazi watakaofanya. Kama mimi nilikuwa nashindwa hiyo swali inaenda aje? Mimi nafikiri hiyo swali inauliza kwa mambo ya COVID-19. COVID-19 kuna fund ya FIFA ambayo itakuja.
Ndio.
Hiyo fund tutapatiwa regulations. Hizo regulations zikija tutafanya kulingana vile itakuwa inatuallow.
Ndio.
Na mimi naamini kwamba hao match officials kuna vile tutawachunga na hizo fedha. Lakini nangojea, ndio maana umeona siongei kuhusu mambo ya COVID-19 support kwa sababu FIFA bado haijatueleza regulations zitafuatwa, zitakaa tunakaa vipi, tunaweza kufanya nini na nini hatuwezi kufanya. Ndio maana nangojea.
President, hapo kuna kitu ambacho pia kinaibuka nikiangalia maswali mengi, tuweze kumaliza yote, lakini kuna jamaa ambaye anauliza hapa, anajulikana kama Wilfred huyu akiwa South B, anauliza saa hii vile mambo ya game imenyamaza kabisa, Mipango ya international kwa national teams zote ambazo tuko nazo after COVID saa hii iko namna gani? Kwa sababu watu wanasema kwamba kutakuwa na very tight schedule ambayo ni ya qualifiers za AFCON, za World Cup. Na pia nikiangalia swali hilo na vile ambavyo tumeulizwa hapa na our senior Fred Obachi Machoka anauliza, atakwenda Qatar kweli? Ndivyo anauliza venye mambo yako, atakwenda Qatar?
Mimi naona tunafanya kazi. Niliambia Wakenya tutajaribu vile tunaweza kwenda Qatar. Tutafanya hiyo kazi. Mimi naona kwamba ni possible bado, kwa sababu sasa qualifiers zimekuwa rescheduled. Za CAF imepelekwa sasa 2022 January ndio itakuwa Cup of Nations. Kwa hivyo kuna muda wa kucheza qualifiers. Tunangoja sasa ligi zianze. Ligi zikianza wachezaji waanze kuwa fit. Wakianza kukua fit basi tuanze kuwaita tena kuwatayarisha kucheza katika national team. Ndio maana tunataka kuprepare ligi vizuri, ndio ligi ikianza basi tuanze kuweka mikakati ya kucheza na hapo mbele mambo ya national team both za wasichana 2022, ya wanaume 2022 na wasichana 2023.
Very well. Na tukienda kumalizia, kabla tukupatia nafasi ya kusema maneno yako ya mwisho, President, ni kwamba wiki hii umekuwa ukifanya mikutano na wadau wa soka kutoka pande mbalimbali za nchi. Tumeona kutoka upande wa Nyanza, upande wa Western, upande wa Coast, na unaongea kuhusiana na vile ya kurudi uwanjani, jinsi ya kurudi viwanjani. Lakini pia kuna ripoti ambayo pia inafaa kutoka pale kwa ministry. Labda unaweza kutuambia in your discussions ni vitu gani ambavyo zimetokea kama key issues ambazo zinafaa kuwa considered katika return formula, na pia wewe maoni yako ambayo pia unawasilisha kama rais kwa wizara wakati nafikiria jinsi ya kurudi viwanjani.
Sisi tulikuwa tunataka kujua mambo yako vipi kwa ground, wamekuwa affected aje na mambo ya COVID. Tulikuwa tunataka kuelewa hayo mambo na tukaelezewa, wakatuelezea. Tulikuwa pia tunawaeleza ile protocol ya FIFA ambayo wametuma inamaanisha nini. Inahitaji wachezaji wafanyiwe testing, inahitaji mtu asikunywe maji ya mtu mwingine, inahitaji watu wa change uniform, inahitaji masabu kuongezeka. Tuko tuna through hiyo protocol tukijiuliza ni nini tunaweza kufanya na ni nini ambacho hatuwezi kufanya. So tulizungumzia hayo mambo kwa kila pande na tukawa tuko sawa, tukataka tuwe tunaifanya vile inafaa. Sasa mambo ya ministry tunangojea watuelezee tutafanyaje haya mambo, tutaanza lini kurudi kwa kiwanja kufanya training. Wakishatuelezea sisi kuna protocol ambayo FIFA wame recommend, hiyo protocol tuone tunaweza kuimplement kivipi. Na ndio maana nimekuambia regulations za COVID-19 zitakuja kwa sababu kutakuwa na testing ya wachezaji, kutakuwa na vitu nyingi wachezaji wanafaa kufanya, na hizo viwanja zinafaa kufanyiwa ndio watu wachezee football bila mafans kwa siku za kwanza, na ambapo hapo kutakuwa pia na fedha zinahitajika kutumika na hizi vilabu na sisi wenyewe. Kwa hivyo tunangojea tusikie ministry inasema vipi, watafungua kiwanja lini. Nimeambiwa kwamba wamefungua non contact sport, watu waanze kutrain. So yetu ni contact sport, ni team sport. Tunangojea watueleze ni lini tunaweza kuanza kurudi na ni protocol gani tutafuata ndio tuanze hapo.
Very well, President, naona time imekimbia sana, tunafurahia, lakini tunataka sasa utuambie maneno yako ambayo ujumbe ambao unaambia Mkenya kuhusiana na kitu ambacho kinafanyika kwa sasa katika football, hususan hii swala ambayo tumeongea sana kuhusiana hili swala la mambo ya udhamini na league next season, tukimalizia.
FKF Premier League sasa itaitwa BetKing Premier League kuanzia msimu ujao. Ni kandarasi ya miaka 5 na ni kazi kubwa sana kufanya kupata shilingi bilioni 1 plus kandarasi ya mdhamini. Tumekuwa tukililia mambo kama haya hapa Kenya na tumepata sasa. Niambia Wakenya kwamba football iko kwa mikono mizuri, tunaelewa kile tunachofanya, tunafurahia support ya wengi wetu, tunafurahia pia criticism ya watu wengine kutoka wakati na mwingine, na mimi nitaendelea kufanya mambo vile inafaa, tukitafutia maslahi ya wachezaji wetu na official wetu, ndio tuinue Kenya iwe ekonomia kubwa ya mpira hapa Afrika, kwa sababu sasa tunakimbizana na Egypt na Tunisia na South Africa. Tuinue hata tuwe kwa level moja nao, ndio football iende mbali. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana bila shaka Nick Mwendwa, rais wa FKF, kwa muda wako, na tutakutafuta maanake pia umesema kuna hiyo suti ya kuzindua ambayo itakuwa kuja hapo, tutakuja kikosi kizima na kila la heri.
Kabisa.